Mahakama ya wilaya Uvinza mkoani Kigoma imemhukumu mshtakiwa Wangala Maganga mwenye umri wa miaka 40, mkulima ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mtego Noti wilayani humo kifungo cha kwenda jela miaka 105 katika vifungu vitatu tofauti baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa makosa matatu ya kubaka na kulawiti. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Philemon Makungu akizungumza kuhusu mafanikio ya polisi ya kesi mbalimbali amesema mshtakiwa alitenda makosa mawili ya kubaka na kulawiti Aprili 20 ya mwaka 2023 katika kijiji cha Mtegonoti ambapo alimbaka mtu mmoja mwenye umri wa miaka 47 na kuhukumiwa kifungo cha kwanza jela miaka 40 na kulipa fidia kwa mwathirika kiasi cha shilingi 500,000 ikiwa ni fedha taslim. Ali Dreams TZA anatupa taarifa zaidi kutokea Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Disemba 1, 2023 imemhukumu mshtakiwa Wangala Maganga miaka 40, mkulima mkazi wa kijiji cha Mtego wa Noti wilaya ya Uvinza kifungo cha kwenda jela miaka 105 vifungo vitatu tofauti baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri kwa kumtia hatiani kwa makosa matatu ya kubaka na kulawiti. Mshtakiwa alitenda makosa mawili ya kubaka na kulawiti Aprili 2023 huko katika kijiji cha Mtego wa Noti wilayani Uvinza ambapo alimbaka mama mmoja mwenye umri wa miaka 47 na kwa kosa hilo la kubaka alihukumiwa kifungo kwenda jela miaka 40 na kulipa fidia kwa mhanga kiasi cha shilingi 500,000. Na kwa kosa la pili, maana baada ya kumbaka pia alimlawiti. Mshtakiwa alifungwa jela miaka 35 na kuchapwa viboko 6 kwa kosa la pili la kumbaka mama huyu. Mshtakiwa huyo pia amehukumiwa kifungo cha tatu kwenda jela kwa miaka 30 na kuchapwa viboko 6 na kulipa fidia kwa mhanga fedha taslimu shilingi 300,000 kwa kosa la tatu la kubaka mama mmoja miaka 35 tarehe 30 Machi 2023 katika kijiji cha Itebula. Kwa hiyo alimbaka mama mmoja na kumlawiti, lakini pia tarehe nyingine 30 akambaka mama mwingine tena wakati bado alikuwa hajakamatwa. Kwa hiyo amepatikana hatia kwa makosa yote kwenye matukio yote matatu, jumla ya miaka 105. Lakini adhabu inaenda, akimaliza hii anaingia nyingine. Pia Desemba 7, 2023 mahakama ya wilaya ya Kasulu imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Jackson Elias miaka 36, mkulima mkazi wa Kumunyika wilaya ya Kasulu baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la kujaribu kubaka. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 15, 2023 kwa kujaribu kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13.